William Malecela ama almaarufu LEMTUZ ni ndugu yetu, kwa sababu unajua amekaa nje muda mrefu, hana ule unafiki. Kwa hiyo ukimuudhi atakwambia, ukifanya mema atakwambia, ukifanya mazuri atakwambia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumepoteza rafiki, tumepoteza ndugu, lakini pole nyingi sana kwa mzee Malecela, maana amepoteza mtoto wake na familia nzima, mama Kilango mbunge mwenzetu na familia ya Malecela. Sisi kama marafiki tuliona familia waliomba wao mwili uende Dodoma moja kwa moja kwa ajili ya maziko. Sisi kama marafiki tukasema LEMTUZ ameishi Dar es Salaam na ana marafiki wengi, marafiki wa physical lakini hata wa mtandaoni. Tukasema tufanye jambo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumwaga, na mimi ni kwenye kamati ya marafiki tumekuja hapa kwa ajili ya kumwaga, na naamini Watanzania wote tutapata nafasi tutamwaga hapa ili aweze kwenda kufanya kuzikwa kule Dodoma. Nimezungumza naye kama wiki mbili zilizopita. Kuna mchango nilitoa bungeni, alafu akawa ameukava, alafu kuna explanation nikatoa nikamtumia, tukaongea kwa simu, nilikuwa natoka jimboni, nikamzungumza naye muda mrefu na kuna baadhi ya mambo tukazungumza, na kuna rafiki yetu mmoja akaniambia, bwana ongea na rafiki yako, kuna mambo tumekosana. Jana nilikuwa naambia rafiki yangu naomba radhi sikukwambia, kama wiki mbili, nisema tukikutana nitakuelezea. Akawa anaelezea jinsi gani walitofautiana, lakini walitofautiana kwa sababu ya ukweli wake. Kuna jambo alizungumza akasema mimi naona kuliko kuwa mnafiki bora niwe mkweli, nikaamua kufanya ukweli, nikamweleza ukweli, naona kama mwenzangu hajaipokea vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye siamini kama alikuwa na hold grudge. Yaani akiwa na jambo lake atakwambia, akiwa na ukweli wake atakwambia. Hata watu walikuwa wanaenda kwenye mtandao wake, ukicomment na kujibu hapo hapo. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliishi maisha yake openly, lakini sisi wote binadamu ni wa kwake Mola, na kwake Mola tutarejea. Tuiombee familia, tumuombee na mwenzetu apate mapumziko ya amani.
Kwa hiyo hizo wiki mbili zilizopita alikuwa anataka kumuomba mtu msamaha ambaye alikuwa anahisi amemkwaza.
Ni kweli. Aliniambia bwana, rafiki yako mwambie bwana, kuna kitu aliniambia sikufanya kama alivyotaka, rafiki yako amenimind. Na mimi kusema kweli nikampa judgment yangu, nikamwambia kwa jinsi unavyonieleza ulikuwa uko sawa, na mimi nitamtafuta rafiki yetu nitamueleza. Sasa marehemu ashafariki, siri ya mwenyewe. Kijana nimemwambia. Na akasema ni kweli alikuwa ananitafuta, hata juzi nilikuwa nataka niongee naye lakini ikawa bahati mbaya. Na yeye mwenyewe anakiri kwamba alichofanya LEMTUZ kilikuwa sahihi. Ni kwamba yeye kwa sababu alikuwa ni binadamu na jambo lake aliona kama hajatendewa haki na akaingia kwenye hasira.